Global TV tumepata nafasi ya kufika huku Kawe jijini Dar es Salaam, moja kati ya nyumba ambayo Septemba 14 mwaka 2022 iliweza kuvamiwa na watu wanaodhaniwa kuwa ni panya road na kuwajeruhi watu kadhaa, lakini na kupelekea kifo cha binti mmoja aliyekuwa na umri wa miaka 24. Global TV tumefika hapa ili tuweze kuzungumza na mashuhuda ambao walikuwa katika tukio hilo, na hapa tumepata nafasi ya kuzungumza na mmoja kati ya waliojeruhiwa katika tukio hilo. Mimi ni Anna Mbawala, mwenzangu ni Dennis Mtima. Karibu sana.
Naitwa Janet Martin. Ulikuwa muda wa saa 8, tumelala tukasikia makelele huko kwa mwenye nyumba. Mi nikachungulia dirisha, yani nikafungua pazia nikasema kuna nini? Nikaona vijana wanabomoa, wanasema ua ua, anapigwa yule pale, kama mmeingia mmeona damu imemwagika sana. Basi mimi nilivyoona hivyo ikabidi nikusanye zile simu nizisukumize kwenye sofa. Basi wamemaliza huko wakasema na huu mstari bado, wakaja wakavunja. Mimi nikaa nimesimama, wakaingia wakawasha taa, wakaniambia lete hela, lete simu. Wakaingia wawili, nilikuwa na wallet kwenye coffee table pale, wakachukua, mmoja akafungua akakuta 80,000 akachukua. Akaniambia nataka simu, nikamwambia simu nimeweka kwa dada yangu. Wapi? Wakanitoa mpaka nje, nikasema nyumba ya hapo juu. Basi mmoja akasema huyu anatuzingua huyu, mbona anatuonyesha sehemu kuna uchochoro, kuna njia huko. Nikasema njia ipo. Mmoja akasema achana naye. Mmoja akasema huyu anatubabaisha, akanipiga panga la utosi la bapa. Basi baadaye akasema achana naye, ndo akapanda kwenye nyumba za juu. Mimi kawa nimekimbia huko juu magorofani huko. Zaidi ya huko tena sikuwepo.
Na kwa haraka haraka ni vijana kama wa umri gani na walikuwa kama wangapi?
Mimi niliowaona kama 17, 18, lakini wanaovunja wanazidi kwenye 20 na kitu.
Kwa hiyo wakati chumba kingine wanajeruhi mpaka wakapelekea kifo cha yule binti ukuwepo.
Sikuwepo sasa, maana ni juu, mi niko chini. Mimi baada ya kuwa wamenipiga panga wakaachana na mimi, wakaenda kwa jirani yangu Malawi. Unaona, mwangu akawa amechukua saa na hizo 80,000 na kisu, ndo kisu hicho wakaenda kumchoma nacho Malawi. Mi sipo sasa, nishakimbia, nimekimbilia huko juu.
Na hiyo ilikuwa majira kama ya saa ngapi?
Saa 8 hivi naenda kwenye saa 8 naenda na nusu.
Na ndani ya chumba ulikuwa peke yako?
Peke yangu, nakaa peke yangu.
Kwa hiyo walipokujeruhi ni maeneo tu ya kichwani.
Panga tu la kichwani, sikupigwa wapi wala wapi.
Nini ombi lako kwa serikali?
Serikali wasimame kidete, tunaumizwa. Ninapoumia sifanyi shughuli zingine. Tapata wapi hela ya kuweza kujisaidia, kujitibu? Umeona? Ndio matatizo. Sasa toka majuzi umekaa tu, ukiinama unasikia kama kuna vitu vinadondoka. Kweli huu ni ubinadamu kweli?
Ulivyoenda hospitali wamekuambiaje?
Hospitali kama private wanakuambia labda ubongo, inachotakiwa uende CT scan. Huna hela sasa, utaenda na nini?
Kwa hiyo sehemu ya kwanza
Ndio inakuta kila wanaokuja kuhoji watu wanakimbia, maana hawaoni msaada. Watu wakubwa wanakuja hawasaidii. Mtu anakataa.
kwa matibabu ya awali kwenye hiyo hospitali ulipoenda, baada ya kuangalia walisema nini shida?
Ndio nakunywa dawa lakini bado naumwa. Yaani kama hivi ninavyoongea nasikia mishipa inauma. Yaani wakasema ukatulie, labda nikawa mshtuko. Sasa mshtuko kile ukilala unasikia vingi.
Ukilala unajisikiaje?
Najisikia vibaya.
Jiamini leo, chekecha mkwanja na ushinde hadi shilingi milioni 1 ndani ya siku 90 kwa kujibu maswali rahisi kupitia simu yako. Chekecha shilingi 100,000 kwa washindi watatu kila wiki na shilingi 10,000 kwa washindi watatu wenye points nyingi kila siku. Jiunge na huduma ya Chekecha Mkwanja kwa gharama ya shilingi 300 tu kwa siku. Kujiunga, tuma neno Chekecha kwenda namba 159 14. Jibu maswali na ushinde. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Vodacom, pamoja tunaweza.